Kiram, Asayiduna wasayidat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Zamani za kale Mtume sallallahu alaihi wasallama alipata taarifa baada ya kutuma askari wake kwenda, hasa kama mimi, hiyo itakuwa ni mwanzo na usiku wake nitafanya mkesha. Tuna wajibu sisi kuombea umma mzima hidaya, kwa sababu sisi tumeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa ninyi umati bora kwa sababu mmetolewa kwa ajili ya faida ya watu. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Lakini pia waltakum minkum umma yad'una ila alkhair, Mwenyezi Mungu asema lipatikane kundi miongoni mwenu liamrishe kheri, lilinganie mambo ya kheri. Yaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, waamrishe mema wakataze mabaya. Wa ulaika humul muflihuna, na kundi la sampuli hilo ni watu wenye kufaulu. Mwenyezi Mungu atujalie minal muflihina. Sasa ikiwa sisi tunaamrisha kheri, isiwe mdomo mtupu na kusimama usiku, kwa sababu Mtume kaambiwa sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhal muzammil, wewe uliojifunika kwa sababu umelala, qumi laila, simama uswali usiku, illa qalilan, kidogo utapumzika. Simama usiku uombee watu ambao umewaamrisha kheri mchana, umewakataza mabaya mchana. Usiku mwambie Mwenyezi Mungu, sasa waongoze, nishazungumza nao. Sisi hatuwezi kuruka au ndege hawezi kupeperuka akiwa na bawa moja, sharti awe na mbawa mbili. Akiwa na mbawa mbili, hata wewe mtu mzima kumshika kazi hiyo. Kwa hiyo na sisi kuzungumza mchana hutuba kama zile za Ijumaa, huu ni ubao wa kwanza. Ubao wa pili ni kusimama usiku kutilia nguvu Mwenyezi Mungu. Sasa yale niliyoyasema, tia nuru katika mioyo ya watu. Kama nimehubiri salatu ala nabii, waifuate watekeleze, ili mtume wetu apate rehema nyingi na sisi wenyewe tupate baraka zake na tufungukiwe. Hapo utakuwa umefanya kitu kamilifu. Lakini pia kusimama usiku ni silaha inayosababisha hata maneno yakawa yana nguvu. Kwa Mwenyezi Mungu anamwambia inna laka fi nahar sabhan tawila, usiku wewe una masafa marefu ya kufanya dawa. Kwa hiyo ukiendelea kusimama usiku, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, na sisi katika ncha yako ya ulimi tutakuwekea maneno mazito mazito. Unaweza ukamsema mtu maneno tu akawa kama aloparalyze na akaanza kufuata, akaanza kuswali, na hiyo ni kheri. Na watu wakianza kutenda mema, dunia itaanza kuwa vizuri, amana zitapatikana, ukweli utasimama, mnyonge atatetewa. Haya ndio maneno yetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunasema inshallah kuna dua ya mchana na usiku siku ya Jumapili. Yule ambaye hawezi kufika ataweka nia. Sawia na hayo, kuna maradhi tishio, maradhi ya saratani, maradhi ya kansa. Kwa ajili ya maradhi ya saratani ya sampuli yoyote, tuliandalia dawa za sampuli mbili, ambao dawa ya kwanza inaitwa Aljuruhia na dawa ya pili inaitwa Sayyalasqam. Sayyalasqam. Sayyalasqam, hizi ni dawa za saratani. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi haya mabaya sana. Ukishaanza kuwa na viashiria unaanza kulia kabla hayajakukuta. Lakini maradhi ya pili ambayo ni maradhi mabaya mabaya na wala hayana uzuri hata kidogo, ni maradhi ya sukari, diabetes, amradhu sukar. Haya tumeandalia dawa zake ni hizi chupa mbili ndio dozi. Dawa hii inaitwa Shajaratan Yaqatin. Inshallah kheri, mwenye sukari hizi atatumia 2 weeks, wiki mbili atatumia, inshallah sukari yake itashuka na itabalance vizuri kabisa. Tumeona tusitoe ujumbe, ila tulete mbele yenu dawa zilizokuwa muhimu ambazo watu wanasaidika kila kukicha. Sasa kwa nini tusiziseme? Lazima zisemewe, kwa sababu hazina midomo ya kusema na watu wanakufa kila kukicha. Angalia watu wanavyoathirika na sukari, angalia watu wanavyoathirika na kensa, mpaka mtu anakatwa mguu kwa shauri ya kensa. Naomba nikome hapo, namba zetu zinapita, lakini pia visomo mbalimbali tunaendelea tukiwa Dar es Salaam, Buguruni Rozana, yani nchi ya Tanzania. Inshallah ulipo tupo na popote tutakuauni, Msaada wetu utakufikia. Karibuni sana. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.